Na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Mwanamke anayemcha Mungu ni mwanamke anayeweza kuitunza nyumba yake, kumtunza mume wake, kuangalia watu wa nyumbani mwake vizuri, kuwasababisha watoto wake wawe na tabia njema. Uzuri hautokusaidia, urembo wako hautokusaidia. Na by the way, wanaume pale anapokuoa ndo anaona the way ulivyo, shape yako, lakini ukishaingia ndani baada ya mwaka, miaka miwili mitatu, hana tena shape kwenye fahamu zake wala kwenye macho yake, wala ule mvuto wa kipindi kile amekuolea haupo. Kinachokusababisha uendelee kuishi na mume wako vizuri ni matendo yako mema ndani ya nyumba, kauli yako nzuri kwa wakwe, kauli yako nzuri kwa mashemeji na mawifi, kauli yako nzuri kwa watoto zako, kauli nzuri kwa jamii iliyokuzunguka. Jamii iliyokuzunguka inavyomwambia umepata mke mwema, ndio credit yako zinapanda. Wazazi wake wanavyosema umetuletea mwali mzuri, ndio pale mume anaendelea kuona ana sababu ya kuishi na wewe. Pale unapoona watoto wanasema baba mama ametufanyia hiki na hiki kizuri, watoto wanafurahia vile unaishi na, ndio pale unaongeza wewe mumeo kukupenda. Unavyoishi na mawifi na mashemeji vizuri, wanakusemea vizuri kwa kaka yao, ndio inasababisha wewe uendelee kuishi vizuri. Lakini mengine aliyoyaona wakati anakuoa yalishaishaga ndani ya hiyo miaka niliyokutajia. Kwa hiyo kuwa makini, usione uzuri wako, usione shepu yako. Kinachokusababisha uendelee kukaa hapo ni vile unaishi naye vizuri kwa maisha unayoishi nayo sasa. Efeso 5:22.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Kama vile unavyomtii Kristo kwa wewe ambaye ni Mkristo, na kwa wewe ambaye sio Mkristo, vile ambavyo unamtii Mungu wako, Maana kila mtu ana Mungu, ndivyo unatakiwa pia vile unavyomtii Mungu unatakiwa pia umtii mumeo katika Mungu. Sio tu umtii kwa kila kitu. Unaweza ukamtii mumeo akakwambia twende kwa waganga kienyeji, na wewe ni mtu unayemwamini Mungu, upaswi kumtii. Anakwambia usiende kwenye mafundisho ya kimungu au ibada, unasema sasa mimi nifanyaje? Nimeambiwa nimtii Mungu. Hebu tusome Biblia, tunatakiwa tumtii vipi? Kolosai 3:18.
Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana.
Yes, kwa hiyo umtii mumeo kama inavyompendeza Mungu wako. Kama haimpendezi Mungu kwa kumtii kwa hicho, usimtii. Tii kile ambacho sio dhambi. Hata kama kwako kinaumiza, utii maana yake unafanya kitu ambacho hujatamani kufanya na upendi, lakini unatii kwa sababu ya kumfurahisha mume wako. Kwa hiyo mambo mengine wanawake tunafanya pia sio kwa ajili ya faida yetu, ni kwa ajili ya faida ya waume zetu, kwa salama na kuwa na amani. Petro wa kwanza 3:1.
Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo na wake zao pasipo lile neno.
Biblia inaendelea kusema mtii mumeo, lakini pia inasema mwenendo wako, mume wako avutiwe na mwenendo wako. Ni nini ambacho mumeo anapenda alafu wewe ufanye? Fanya vile vitu ambavyo mumeo atafurahi na Mungu atafurahi. Na mimi naamini ukimtii mumeo, ukaonyesha kumtunza na kumthamini na kumwona yeye ni mwanaume mmoja katika dunia hii, utopata shida. Uzuri wa mwanamke ni tabia, sio sura wala shepu wala mavazi. Mavazi yanamata kwa sababu ni mwenendo mzuri ukijihifadhi. Sababu wako wanawake pia wanavaa nguo za wadogo zao, wanavaa nguo za wanaume. Yaani nguo zingine ukivaa mpaka usaidie mtu mwingine kukuvalisha kwa sababu haivaliki. Unasumbuka, unahangaika. Lakini mwanamke mwema ni yule ambaye mwenendo wake unavutia. Mume anavutiwa na mwenendo wake kwa mavazi, kwa maongezi. Nena kwa hekima, vaa kwa kujistiri vizuri, ishi maisha matakatifu, endelea kumwombea mumeo, utafaulu kwenye ndoa yako. Na Mungu akubariki.